Kwa hiyo tunaambiwa hivi kwamba alikuwa na wake 22 na nyumba ndogo 1. Sasa kwa hiyo mke mmoja wapo sasa, mke wa tano wa Chief Nyerere Borito alikuwa anaitwa Mgaya wa Nyang'ombe na amezikwa hapa mwaka 97 na alikuwa anakadiriwa kuwa na miaka 105 wakati amezikwa. Yeye ndio mama mzazi wa Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Riki ambaye alikulia kijiji kimoja na Mwalimu Nyerere anakumbuka jinsi baba yake Mwalimu Nyerere, yani Chifu Nyerere, alivyokuwa anawalea watoto wote hapo kijijini kama wa kwake, hivyo kuwa karibu na familia.
Mwalimu Nyerere kwanza mimi nimekulia hapa, baba yangu alikuwa driver wa Chifu Nyerere na mimi nimekulia miguuni kwa mzee Nyerere. Na kwa kweli hata mwaka 42 alipofariki nikiwa na umri wa miaka 4.5 nilikufuru, mimi sikujua amefariki. Kwa sababu alizoea nikifika tu naletewa magi ya maziwa na kunywa. Sasa wakati ule amefariki, wamechimba kaburi pale, mimi nimechomoka. Na wakati ule ni uchuru mtoto kwenda karibu na kaburi. Sasa nafika pale ni mimi peke yangu wa umri wangu naijua siri jinsi gani yule mzee alivyozikwa. Manake nilikuta amemkaliza. Sasa nataka kumuuliza maziwa. Wazee waliponiona nilipelekwa mbali sana kule kwenye geti kwamba huyu mtoto amefanyaje amefika hapa.
Mwalimu Riki ana kumbukumbu nzuri ya Mwalimu Nyerere, kwani aliweza kufuatilia hatua muhimu za maisha yake tokea utotoni.
Amenikuza ingawa alikuwa anakwenda kusoma. Mwanzo alikwenda kusoma Mwisenge baada ya kuwa na umri wa miaka 12. Maana yake yeye kazaliwa tarehe 13 Aprili 1922. Baada ya kufikisha umri wa miaka 12 mwaka 34 akaenda Mwisenge. Tabora School enzi hizo zilikuwa ni madarasa 10. Akashinda kwenda Makerere. Lakini kabla hajaenda Makerere, Disemba 42 hiyo ndio akabatizwa Nyegina jina la Julius. Hapa Mwisenge ametumia Kambarage tu na Tabora School. Sasa kabla ya kwenda Makerere ndipo akabatizwa Julius. Kwa hiyo akaenda Makerere mpaka 45. Akafuzu shahada yake ya walimu, akarudi kufundisha St. Mary's Tabora. Ingawa alikuwa amemuomba aende kufundisha Tabora School, lakini akahiari. Na enzi hizo kulikuwa na kaubaguzi kidogo. Mission ilikuwa inalipa malipo kidogo, serikali inalipa mshahara kidogo juu, lakini akahiari kwenda kufundisha St. Mary's Tabora ambayo sasa hivi inaitwa Mirambo, ambako kuna mshahara kidogo. Kwa hiyo hiyo tu peke yake ilikuwa ni moja ya dalili kuonekana kwamba mwalimu alikuwa si mtu mwenye tamaa. 49 akaenda Edinburgh University, amebahatisha, akaenda kule akapata shahada yake ya Master of Arts. 52 Julai akawa amefuzu, akarudi nyumbani. Alipofika wakamposti, wakam upgrade kutoka junior St. Mary's kwenda senior Pugu Secondary School, ambayo wakati ule sasa ilikuwa na madarasa 12. St. Mary's ilikuwa na madarasa 10 tu. Kwa hiyo Januari tarehe 21, 53 ikabidi apate partner, ndio wakafunga ndoa na Mama Maria Gabriel ambaye ndio mama wa wadogo zangu hapa. Akarudi Pugu, ndio amefundisha kule tarehe 5 mwezi wa 7 akaanzisha tano. 55 alipokwenda Yuno wakaona huyu mtu kumbe ni hatari huyu. Kwa hiyo kwa amri ya gavana akamshawishi headmaster kwamba muulize mwalimu wako huyu atapenda kufundisha au ataingia mwenye siasa. Basi kweli principal akamuita akamuuliza, akasema ngoja nifikiri. Lakini kufika tarehe 20 Machi 55 akapeleka barua ya kuacha, akasema naingia mwenye siasa.
Waliofanya kazi na Mwalimu Nyerere kwa nyakati mbalimbali walikuwa na nafasi ya kumfahamu kabla hajapata nyadhifa kubwa ya uwaziri mkuu au hata uraisi, Wao wanatupa picha kuwa Nyerere alikuwa mtu wa aina gani wakati huo wa miaka ya 40 na ya 50 mwanzoni alipokuwa mwalimu wa St. Mary's Tabora na baadaye shule ya St. Francis Pugu.
Kwa mara ya kwanza kukutana au kumfahamu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni Tabora. Wakati ule yeye akiwa ni mwalimu wa Tabora St. Mary's Secondary School ya Catholic, na mimi wakati ule nikiwa ni mwanafunzi pamoja na wanafunzi wenzangu wa Tabora Boys Government Secondary School. Ndio kwa mara ya kwanza nimemfahamu. Sasa ni kufahamu kama mwanafunzi na mwalimu.
Mwalimu tulikuwa tunamfahamu kutokana na kwamba tulipokuwa high school Tabora ndio alipomaliza masomo yake kule Uingereza, akaja kufundisha secondary school, senior secondary school ikiitwa St Mary's pale Tabora. Kwa hiyo alipokuja Tabora, sisi tulikuwa darasa la mwisho pale Tabora. Tukaondoka tukaenda Makerere, tukamwacha pale. Nilipoingia civil service mwaka 57, tuliweza kukutana naye very soon afterwards, kwa sababu kijana aliyekuwa classmate wangu pale Tabora na kule Makerere aliteuliwa kuwa ni publicity secretary wa TANU. Huyu sio mwingine bali ni Bwana Roland Mwanjisi. Sasa atakuwa ni mzee Roland Mwanjisi. Roland Mwanjisi, na alipoteuliwa kuwa publicity secretary wa TANU, alinipeleka Magomeni nikafahamiana na mwalimu wakati huo. Mwalimu alini advise wakati huo kwamba sisi tulioko katika civil service lazima tufanye kazi kwa bidii, tujaribu kuchukua nafasi za hawa wageni ambao walikuwa wanajitayarisha kuondoka kutokana na kwamba harakati za kupata uhuru zilikuwa zinakaribia wakati huo.
Mwalimu mimi mara yangu ya kwanza nilikuwa ni maana naye kutana naye mwaka 1948 Tabora, na ndipo nilipoanza kumfahamu. Mimi nikisoma Tabora, shule ya serikali Tabora Upper Secondary School, na yeye akiwa ni mwalimu katika shule ya Katoliki ikiitwa St. Mary's Secondary School. Sasa nilikutana naye vipi? Kulikuwa na debate imepangwa kati ya shule ya St. Mary na sisi Tabora.
Mimi nimeanza kumfahamu kwa karibu Mwalimu Nyerere akiwa mwalimu darasani. Ilikuwa ni shule ya sekondari ya Pugu. Mimi nikiwa mwanafunzi pale kwa miaka miwili, kwa sababu Pugu ilikuwa inachukua wanafunzi waliotoka sekondari za kawaida zinaishia standard 10 wakati ule. Halafu wao wanachukua miaka miwili mpaka kufikia Cambridge School Certificate. Kwa hiyo miaka yangu miwili ndio nikamkuta Mwalimu Nyerere naye ameanza kufundisha pale. Tulikuwa wakati ule ni darasa lina wanafunzi 25 tu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa mwalimu kuwafahamu wanafunzi kila mmoja na kwa wanafunzi kumfahamu mwalimu wao kwa karibu, kwa sababu alikuwa anamwangalia kila mwanafunzi uwezo wake, nani anahitaji msaada zaidi na hivi. Kwa uchache wetu.
Nilikutana naye mara ya kwanza nikiwa mtoto mdogo sana. Nilikuwa shule